About time now, kubwa kuliko kupitia E-News. Yeah, King Smash right here, man. Hey, bana, kwenye E-News kubwa kuliko leo, story ya kwanza inamhusu Ally Choki. Anasema umaarufu wake haujamlipa chochote licha ya kuwa namba moja artist wa bendi kipindi cha miaka kama 19, 18 iliyopita, but hakuwahi kufanikiwa na huo umaarufu wake kwa sababu alikuwa ni mwajiriwa. Kwa hiyo alikuwa akilipwa 250,000 kwenye bendi ambayo alikuwa akiifanyia kazi, so hakupata zile pesa ambazo alikuwa na deserve kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao. Bana, Ally Choki amepiga story na E-News ya EastAfricaTV, kubwa kuliko baby what.
Ulishawahi kuwa msanii namba moja Bongo?
Hiyo labda wanajua washabiki kwa sababu mimi
Unakumbuka kwamba ulishawahi kuwa yani nyota wa Tanzania?
hiyo wanajua washabiki. Mimi mwenyewe sijui, mimi naona kawaida tu. Najiona kawaida tu.
Unakumbuka kwamba ulishawahi kuishikilia bendera ya nchi Bongo hapa?
Hilo nalijua. Hilo nalijua, lakini sasa kifupi ni kwamba
Unakumbuka kwamba kuna kopi za viatu tulikuwa tunakanyaga zinaitwa Choki?
ya, lakini sasa zilikuwa hazina faida kwa sababu gani? Zilikuja tu watu wakawa wameziita Choki kwa sababu ya shooting ya zile ya video ambazo nilifanya. Lakini sasa kama ningekuwa
Lakini hukunufaika. Unahisi ni uzembe uliutumia kipindi kile, labda ungetoa kopi zako na ungeuza?
si uzembe. Kipindi kile unajua tulikuwa tunaona sifa. Labda kwa mfano hata usiniambie mimi tu. Labda muulize hata Raisi. Raisi kulikuwa na sketi zinaitwa Raisi. Kulikuwa na mashati yanaitwa Choki, kulikuwa na mashati mengine yanaitwa yani banana, sio alikuwa na kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile tungekuwa hapana.
Mlilewa sifa. Hamkujua ni biashara.
Sio sifa wala sio kwamba biashara, bali sikuwa na management ambayo
Na wewe hukuwa na uelewa wa kutosha.
yani kikubwa zaidi ni kwamba mimi nilikuwa mwajiliwa. Umeelewa? Kwanza ukiangalia kwamba nilikuwa mwajiliwa. Sasa mwajiliwa ni kwa sina ile mbinu ya kusema kwamba nitafanyaje mpaka hiki kitu kiwe changu kabisa. Umeelewa? Wakati mimi nimeajiliwa nalipwa mshahara nasuzika na ule mshahara, nasuzika na zile na ule umaarufu wa ile sehemu.
Na umaarufu, sifa zile.
Ndio maana hata kipindi kile kulikuwa na nini? Kulikuwa na mambo fulani fulani yalikuwa yanatokea. Mpaka siku moja mtu mmoja akaenda nyumbani kwetu akasema, jamani, hizi sifa za Choki si kwamba ni sifa ambazo labda ana mamilioni ya pesa, huyo ni mwajiliwa, ameajiliwa sehemu
Kwa hiyo sifa zilizidi kiwango cha hela.
mpaka kiwango cha hela, yani kiwango cha hela kilikuwa ni kidogo, sifa ndio ilikuwa kubwa. Sasa ingekuwa kwamba kipindi kile ile sifa ile ambayo tumeipata ya vile viatu na nini, na wakati na management yangu, na ile management imenifumbua kwa aina fulani kwamba hiki kitu tukifuatilie, ningekuwa na tuko mbali ya kabisa.
Ilikuwa inaendana na hela. Sasa hivi tunakuwa tunaongelea B.
Yani ingekuwa saizi tunaongelea mambo mengine mengi tu.
Kwa nini tunaweka kwenye management tusiweke kwamba kama ningepata mwanga ukanifungua akili mimi kama Choki afu nikaamua kusimama, kwa sababu pia inawezekana
Inawezekana, na sasa hivi hata ukiamua inawezekana.
hukuwa na hilo wazo, alafu pia umri,
Wakati ule nilikuwa sina wazo, lakini sasa umri nao ulikuwa unajua si ndio,
ukifanya hivi warembo wote Ally Choki, ukipanda stejini wewe tu
sio hivyo. Hivyo vitu lazima uvipitie kwa namna lazima uvipitie kwa namna nyingine, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja kwamba bila kutarajia umejikuta kwamba uko vizuri kwa namna fulani.
yani, Okay. Yani ulipata umaarufu ambao hukuwa umejipanga kwamba utakuwa.
Ehe, lakini sasa ingekuwa ndio kipindi kama hiki sasa hivi tushapevuka hivi na hali halisi, na wakati ule unajua labda mtoto wako ni mmoja tu au wawili na unaona kitu cha kawaida, lakini sasa hivi unachofanya chochote lazima uangalie kwanza na watoto. Yeah, jinsi.
Kwa hiyo ule umaarufu wa kipindi kile unatamani ungejirudia kwa sasa hivi, huenda ungefanya makubwa zaidi.
Mimi na imani utarudi, unarudi. Kwa sababu gani? Dansi inarudi. Dansi huwa inapitiwa na misukosuko tu, mara nyingi huwa inapitiwa na misukosuko ya aina fulani. Lakini dansi sio kitu ambacho cha kusema labda kinakufa kabisa, kinasizi, yani kama vitu vingine.
Kwa hiyo unaamini tutatengeneza sendo tena za Ally Choki au raba au kofia?
Naamini vitatengenezwa vitu ambavyo zaidi ya vile.
Okay, sasa hivi vijana wengi pia wanakuwa kwenye game, wanapata umaarufu ambao Choki uliupata, na sasa hivi unasema kipindi hicho ulikuwa unaona kama sifa. Unamwambiaje kijana ambaye huenda sasa hivi ni namba moja lakini yuko kama wewe enzi hizo?
Au nani, aulinde tu umaarufu wake na uangalie na aangalie jinsi gani ya kuweza kuutumia ule umaarufu.
Usije ukaishia kwenye lawama.
Usije kaishia labda kwenye lawama tu na ukakaa vibaya.
Kipindi kile ulikuwa unalipwa shilingi ngapi miaka hiyo?
Kipindi hiko mishahara hii ilianza kwenye 200,000, 250,000.
Yaani kipindi kile Choki anawaka, mshahara ulikuwa 200,000.
200,000, 250,000.
Yeah, ukiachana na hiyo issue bana, Ally Choki, yes, baada ya kudisiwa na Muumini kupiga show za 25,000 25, yeye akamwajiri amlipe shilingi 50,000. Hey, amemjibu bwana kupitia E News hapa hapa, amesema kwamba Muumini Mwinjuma bana anaua soko la muziki wa dance kwa kufanya muziki ambao ni mwepesi, muziki fulani wa gharama yani ya chini sana, hasa kwenye upande wa videos. So aache kufanya muziki huo kwa sababu ataua hii tasnia. Yani Muumini hana muziki huo, simeelewa eh? Yeah bana, Ally Choki anapiga story zaidi na E News ya EastAfricaTV kubwa kuliko right.
Mimi nilikuwa sipambanishi na Muumini. Mimi sana sana nilikuwa napambanishwa na Banza. Ni vitu viwili tofauti. Sisi tunapambana kurudisha mziki, yeye anapambana kuushusha mziki. Sasa wewe wapi na wapi?
Kwa nini unasema anaushusha?
Anaushusha kwa sababu quality mbovu, mziki gani sasa ule?
Ile sio dance.
Unaangalia.
Sasa ule umaarufu aliupata wapi?
Umaarufu alipata kutokana na watu.
Au alibahatisha zile nyimbo?
Kutokana na watu. Unajua unaweza kupata umaarufu sehemu kupitia watu, eh? Watu wakakusababisha wewe ukawa maarufu. Watu sasa hivi wana stress bwana. Watu sasa hivi wengi sana wana stress ya maisha. Unakuja kuwarudisha tena kwenye stress ya maisha tena, yatima mzee kuanza kulia tena, unalia tena, unalia. Sasa watu kilio, kila siku vilio tu. Watu wanataka mziki mzuri, wacheze, waburudike, watoe jasho, stress zipungue. Wewe tena unawarudisha tena kwenye kulia. Sasa wapi na wapi?
Inawezekana na yeye alipo ndo anapitia huko.
Sasa hiyo ni kwa ajili yake. Sipendi kumzungumzia zaidi, lakini hiyo ni kwa ajili yake.
Ajaribu kupunguza kuimba miziki ya stress.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwake yeye aangalie namna gani aweza kufanya.
Ni unaweza ukawa tayari labda kuungana naye ili muende kwa pamoja, kwa sababu wote mko kwenye njia hii ya kunyanyua dance.
Mimi siwezi kuungana naye. Mimi natengeneza muziki wangu.
Si umesema unarudisha bendi yako?
Bendi yangu kama itarudi.
Hamna sehemu anafiti.
Mbona nataka tuzungumzie sana bana.
Yaani Muumini umuoni kwenye bendi yako, umuoni.
Hawezi kufiti nawe kwanza hawezi kuimba kama waimbaji wangu ambao nahitaji kuwa nao.
Mwimbaji yule.
Yaani waimbaji wangu sio mimi. Mimi hatuwezi kushindana mimi naye kwa sababu mimi anajua mimi nimemzidi kiasi gani.
Okay.
Lakini hata kushindana na wale wanamuziki wangu hawezi. Yeye apambane na hali yake.
Unamzungumzia Muumini, unajua?
Apambane.
Yule nguli yule.
Apambane na hali yake.
Hawezi kufiti kwenye bendi yako.
Hawezi kabisa.